Sakata la Halima Mdee na wenzake kwenda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo limechochea hisia tofauti. Wapo wanaobeza na kusema wazi kwamba Halima Mdee na wenzake wameasi chama hicho. Hatua ya kamati kuu ya Chadema kuwatimua wanasiasa hao kwenye chama kumezidi kuibua hisia kali miongoni mwa wanachama wa chama hicho na hata walio nje ya Chadema. Spika wa Bunge la Jamhuri Job Ndugai mpaka sasa ameshikilia msimamo wake kwamba anawatambua wanasiasa hao licha ya kufukuzwa. Je, gwiji wa sheria nchini ambaye pia ni makamu mwenyekiti mstaafu wa Chadema, Profesa Abdalla Safari anasemaje? Fuatana na MwanaHalisi katika mahojiano yake.
Swala hili ambalo limeleta taharuki kubwa kwamba hawa wabunge au sio wabunge, hasa baada ya kufukuzwa, mbona liko wazi? Ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano, kukoma kwa ubunge, hii liko wazi, ibara ya 71, ibara 71(1) kipengee F, iwapo atafukuzwa. Na sifa za kugombea ni ziko katika ibara 67(1)(b), ni kwamba lazima mwanachama amependekezwa na chama fulani. Kwa hiyo hii concept ya kuwa dhana ya kuwa na chama ni muhimu, kwamba ukishatimuliwa hakuna huwezi ukakingiwa kifua na mtu yoyote huyo. Na bahati nzuri matokeo haya yametokea mara nyingi sana. Wakati wa TANU walifukuzwa kina Elia Nangisi, wengi tu walitimuliwa. Alafu wabunge wa CUF walitimuliwa mara nyingi tu. Alafu au CCM wenyewe hivi karibuni wakina Sophia Simba walitimuliwa. Alafu nilikuwa juzi hapa kuna mtu amenitumia katika mitandao barua, in fact taarifa kwa vyombo vya umma imesainiwa na Jaji Kaijage, huyu Jaji Kaijage, jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kapewa taarifa, anatoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba spika amemwambia kwamba Sophia Simba sio mbunge tena kwa sababu amefukuzwa na CCM. Na huyu huyu Ndugai kamwandikia ile iko katika taarifa vya vyombo vya habari. Angalia kwenye mtandao utakuta ile barua ina trend ile taarifa ile. Sasa hii fedheha, unajua hii ni fedheha kubwa kwa Kaijage mwenyewe yupo pale anatangaza umma, Ndugai mwenyewe ndio ka set the whole motion in the process. Sasa inakuwaje ghafla mambo yabadilike? Tangu lini Ndugai akawa marafiki na wabunge wa upinzani? Wao kina Halima Mdee mwenyewe na rafiki yake mkubwa Esther Bulaya wameshafukuzwa, walikaa nje bungeni karibu mwaka mzima. Leo kwa nini anakuwa na usuba mkubwa sana, anataka kuwakingia kifua kinyume na katiba, kinyume na mazoea ya vyama ambapo hapo awali walishafukuzwa? Na anabishana na spika ambaye anaheshimika zaidi kuliko maspika wote wa nchi hii, Pius Msekwa. Na Pius Msekwa ni mwanasheria. Sasa dhana yake ni nini? Ni kwamba kuna kitu hawa hawataki kukisema. Hawataki kukisema. Sasa kuna siku watakisema. Kwa nini unang'ang'ania hawa waende wake wabunge? Mimi sitaki kwenda kwenye details, lakini dhana ni kwamba kuna maslahi yao wenyewe wanajua, na sisi tunaweza kuwadhania tu. Time will tell. Alafu nikwambie tena tena tena, mimi ni bingwa wa sheria ushahidi. Ukiuliza swali ukikataa kulijibu, evasive question. Wewe unauliza swali alafu unakataa kulijibu, mahakama yanaweza kuleta inference tena dhana kwamba kuna kitu kibaya unakificha. Alafu tena katika sheria ya ushahidi na mwenendo wa mashauri ya jinai na madai, kuna kitu kinaitwa demeanor. Demeanor ni ile taswira yako. Ile taswira ya Halima ukimwangalia na ile wenzake inakupa picha gani? Ukiangalia taswira yake yao tu ni kwamba watu ambao wana huzuni, watu wamefedheka sana. Ukiwa kwenye chama lazima uheshimu uamuzi wa wakubwa wako na uamuzi ambao umefanywa kwa pamoja. Ngombale Mwiru alitimuliwa na Mwalimu kwa kupinga uamuzi uliofanywa kwenye baraza la mawaziri. Alitimuliwa, baadaye akarudishwa kwa mkuu wa Kivukoni hapa. Ile inaitwa collective responsibility.
Unataka utaki, lazima ukubaliane na maoni ya watu wengi. Sasa Halima ana genge lake la watu 19. Kama wanampinga mwenyekiti alafu na kamati kuu wanakwenda bungeni, matokeo yake ni kamati kuu imeshasema kwamba wao hawawezi, na wametoa maelekezo kwa madiwani na wote wasishiriki. Wanasema kuna watu wanauliza mbona ule mbunge mwingine anaachiwa? Kamati kuu hii mimi nafikiri agenda yake ilikuwa ni ya kina Halima. Yule atashughulikiwa at the appropriate time. Sidhani kama watamwachia. Yule atakwenda naye na maji, kwa sababu watamwambia sikiliza, ama uondoke ama sisi tutakufukuza. Wanaweza kumwambia njoo, akigoma watamwambia njoo tukusikilize, kwa nini unaendelea kwa mbunge wakati sisi tulitoa maelekezo kwamba tusishiriki katika bunge, kwa sababu uchaguzi huu umevunjwa kuanzia pale mwanzo. Kama mimi ndio nimekuwa nikifikiria hapa kwamba kama ikiwa Halima na wenzake na sijui nazungumza mimi kama mwanasheria na wakili, kama Halima na wenzake wamesema wanakata rufaa kwenda kwenye baraza kuu. Kwa maoni yangu ile ni best option kwao kweli kabisa. Yaani kama wale wanataka kubaki na heshima na a semblance of respect. At least muungwana ukivuliwa nguo unachutama. Kama wanataka wabaki kidogo na heshima, kama wanataka kubaki na heshima, mimi nafikiri ili ndio appropriate avenue. Wewe ndio wafuate katiba inasema, kwa sababu kwenda mahakamani ni kuvunja tena katiba. Kama wao wataendelea kwenda bungeni, option ambayo nafikiri Chadema atakuwa nayo ni kuomba interpretation ya mahakama. Waombe declaratory judgment kwamba mahakama yaseme kwamba katika mazingira haya ya kifungu ibara 71(1)(f) hawa ni wanachama halali. Unafungua kesi dhidi ya kina Halima wote wale, unakuja mahakamani, alafu unaomba mahakama yatoe tamko, unaona case stated kwamba hawa ni wanachama halali. Mahakama kama nilivyokueleza mwanzo ndio ana haki ya kutafsiri.
Hata hivyo, Profesa Safari anasema amekuwa akizungumzia zaidi kuhusiana na umuhimu wa tume huru ili kuepuka mikinzano, manung'uniko yanayoweza kuibuka baada ya uchaguzi. Anasema ni jambo la afya kwa vyama vya upinzani kuanzia sasa kushikilia msimamo wa kutokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 bila kuwa na tume huru, na kwamba bunge la sasa halitakuwa na mvuto kutokana na kuwa na chama kimoja.
Itakuwa bunge dhaifu sana. Na ndio maana kuna watu wanaleta sasa, kwa sababu unajua kulikuwa na hoja. Hivi vitu havitokei tu. Kulikuwa na hoja hapo mwanzo kwamba kulikuwa na Nkamia alianzisha pale, Mzee Mwinyi notably walikuwa wanasema kwamba Magufuli aongezewe muda. Wakatokea akina Mzee Msekwa, huyo huyo mzee nani, Joseph Butiku na Warioba nafikiri, akasema no, hicho hakiwezekani. Hiyo spirit sio spirit ya nani. Sasa watu wanafikiria hivi labda ushindi wa 84, asilimia 84 na aina ya wale wabunge ambao wako pale. Naona kwamba wabunge 28 wamepita bila kupingwa. Watu wanasema hivi labda hii ni prelude, yani ni kujenga tu, kuweka maandalizi ya kutaka kuleta motion baadaye. So watakuwa wao peke yao kwamba bwana ongezewe muda. Na tena under section 122 of the Evidence Act, dhana ambayo unaweza kuipata, unaweza kusema kwamba okay, maybe this so that's quite possible, inawezekana labda huko ndio wanakokutaka, labda huko ndio wanakotaka, lakini kama ambavyo jamaa wanazungumza itakuwa watu hawezi kujua kutotokea kitu gani katika fikra kama hiyo, kwa sababu itakuwa kuibananga kabisa katiba na consequences zake zitakuwa far reaching. Yeah. Mimi sidhani kama Magufuli amesema mara nyingi tu kwamba yeye mwenyewe hana mpango huo. Sasa time will tell. Tutaona kama alikuwa serious kweli, na watu wameshaanza kufikiria kwamba ana mpango huo, na ili bunge limekuwa hivyo kusudi ile agenda hiyo yao itengemaa.
Unajua, mimi nilihojiwa, mlinihoji nyinyi hapa, nilisema hivi, hatuwezi kwenda Ikulu bila kuwa na tume huru. Na nikwambie hivi, kama nilivyowaambia Lipumba, nimeandika kitabu changu Haja ya Kuwa na Tume Huru ya Uchaguzi, unakifahamu, nishakuonyesha. Lipumba akaniambia, bwana nguruwe tusimwachie mihogo. Sasa akamwambia nguruwe amekula mpaka miti yenyewe. Lipumba sasa hivi anasema hawatakwenda kwenye uchaguzi tena. Na Mbowe mwenyewe amesema hawatakwenda tena kwenye uchaguzi bila tume huru. Ila kwa kila tukio kunaweza kuwa na manufaa yake. Na wizi uliofanyika wa kura huu wazi sana. Sasa kwa hicho ndio kitu ambacho tumekipata kwamba tuna ushahidi sasa, conclusive evidence, kwamba kwa kweli hatuwezi kushinda uchaguzi. Kama wao walikuwa wanataka hivyo, basi wamekipata. Na nilisema siku moja kama wazazi wetu walichukua miaka 7 kumng'oa mkoloni, sisi tutachukua miaka mingapi kupata tume huru ya uchaguzi? Nilizungumzia hicho kitu. Sasa hivi miaka 20. Lakini mazingira sasa hivi mazuri sana ya kudai tume huru ya uchaguzi, kwa sababu hata jumuiya ya kimataifa itakuwa nyuma yetu. No. Sikiza kwambie, mazingira sasa hivi ni mazuri zaidi kutufanya sisi tushikamane. Kwa sababu Uingereza wanasema let's hang together or die separately. Haya mazingira sasa hivi ndio mazuri zaidi ya kudai tume huru, na tusiende kwenye uchaguzi. Na bahati nzuri nafikiri kuna mwafaka sasa kwamba hakuna kwenda tena kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sasa sio hatuendi alafu tunakaa, hapana, tutafute tume huru.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.